Yes, hujambo mwanafamilia wa JAhctive TV na karibu tena katika taarifa mbalimbali za kimichezo. Tunatumai kwamba umeamka vyema kabisa katika siku ya leo, ikiwa ni siku ya Jumatano ya Septemba 13, 2023. Karibu hapa tukujuze magazeti mbalimbali ya kimichezo yameandika nini katika taarifa mbalimbali ili uweze kufahamu basi kile ambacho kimeandikwa kwa siku ya leo Septemba 13, alafu upate nafasi ya kwenda kununua la kwako ambalo litakata kiu yako ya kimichezo kwa undani zaidi. Tuna magazeti ya kimichezo takriban 15 ambayo tutaweza kukujuza, kukusomea tu kwa uchache vile ambavyo vimeandikwa katika vichwa vya habari katika taarifa hizi, lakini baada ya hapo tutatoa nafasi kwako wewe kuweza kudondoka katika banda la magazeti uokote la kwako ambalo unaona litakata kiu yako ya kimichezo na burudani kwa undani zaidi. Ukiwa na maoni na komenti yako unaweza kushare nasi hapa na sisi tutakuwa tukitazama na kuzingatia katika taarifa yetu ya hapo baadaye. Kwa maana hiyo, katika magazeti ambayo tuko nayo hapa, tuanze kulikamata gazeti la Mwana Sport, kata kiu yako ya kimichezo na burudani. Gazeti la Mwana Sport linaandika Brazil amaliza kazi ya Dynamos. Brazil amaliza kazi ya Dynamos, akwepa ya mwaka 2021, afunguka kila kitu kilivyo. Ukurasa wa pili ndani ya gazeti la Mwana Sport, taarifa hii utaisoma kwa undani zaidi. Na muona pia hapa Willy Essomba Onana akionekana katika habari picha hapa ni kivipi basi nyota wa Simba sambamba na kocha wao Robertinho Oliveira wataweza kumaliza kazi ya Power Dynamos ya Zambia. Kamata gazeti hili la Mwana Sport utasoma taarifa hizi kwa undani zaidi. Lakini kwingineko, Gamondi awafanyia umafia wa Arabu. Gamondi awafanyia umafia wa Arabu. Niyonzima awapa siri nzito uko Rwanda. Niyonzima awapa siri nzito uko Rwanda. Ukurasa wa pili pia unazungumza juu ya taarifa hii. Naona pia wachezaji wa klabu ya Young Africans katika tizi hapa, Skudu Makudubela akiwa anaonekana hapo kwa ukubwa, Jonas Mkude sambamba na Khalid Aucho akionekana katika tizi kubwa kweli kweli. Mwisho wa siku ni katika kujiandaa kuwakabili Al Merrikh ya Sudani huko Rwanda. Lakini katika taarifa nyingine inasema Ihefu yatakiwa kujipanga haswa. Ihefu yatakiwa kujipanga haswa katika mwendelezo wa ligi kuu. Tumefuzu lakini hatuna raha. Tumefuzu lakini hatuna raha. Kina nani ambao wamefuzu lakini hawana raha? Tazama gazeti hili la Mwana Sport, taarifa hizi utazisoma kwa undani zaidi. Lakini habari kubwa ya kimataifa huko majuu inasema chuma kimerudi. Chuma kimerudi. Habari picha inamuonesha meneja wa klabu ya Manchester City Pep Guardiola akisema kocha huyo msaidizi aliongoza Man City, ukurasa wa 18 dash dash dash. Taarifa hii itazungumza kwa undani zaidi, na hivyo ndivyo ambavyo tunalikacha gazeti la Mwana Sport, kata kiu yako ya michezo na burudani. Ikiwa unahitaji kupata taarifa hizi kwa undani zaidi, basi unaweza kudondoka katika banda la magazeti alafu uokote la kwako na kuweza kulitazama kwa undani zaidi. Tuna gazeti la Wananchi Sport hii leo, sisi tuna watu. Gazeti la Wananchi Sport, sisi tuna watu, katika Jumatano ya leo ya Septemba 13 linaandikaje? Max Zizwa waiteka Kigali. Max Zizwa waiteka Kigali. Gamondi apewa mikakati CAF. Gamondi apewa mikakati CAF. Katika habari picha hapa utamuona Max Nzengeli pia, lakini pia Pacome Zouzoua sambamba na Miguel Gamondi wakitajwa kwamba wameiteka Kigali kutokana na kile ambacho kinaendelea kuzungumzwa huko. Lakini Kagame amaliza utata ishu ya mashabiki Yanga. Kagame amaliza utata ishu ya mashabiki Yanga. Takumbuka pia kulikuwa kuna taarifa ya kwamba mashabiki wa Young Africans ambao watasafiri kuelekea huko Kigali, Rwanda, kwamba huenda wakazuiliwa kuingia dimbani. Sasa rais wa taifa hilo Paul Kagame amezungumza mengi na kumaliza utata ishu ya mashabiki wa Young Africans kuzuiliwa kuingia dimbani kutokana na sababu zipi, basi tutaweza kufahamu ikiwa utakamata gazeti hili na kusoma taarifa hizo kwa undani zaidi. Lakini Yanga yafuata nyayo za Pyramids na Al Ahly. Yanga yafuata nyayo za Pyramids na Al Ahly. Taarifa hii inaeleza kiundani zaidi katika gazeti la Wananchi Sport. Sisi tuna watu, kamata la kwako ili uweze kusoma taarifa hizo kwa undani zaidi. Kwa Pilato huyu Al Merrikh hawatoki. Kwa Pilato huyu Al Merrikh hawatoki. Gazeti la Wananchi linaendelea kuzungumza hivyo Na hii ni mwamuzi ambaye amewekwa kwa ajili ya kuendesha ama kusimamia mchezo wa Young Africans na Al Merrikh. Mwamuzi huyo nani? Basi ukikamata gazeti hili utaweza kufahamu zaidi. Lakini Sancho aitwa mezani United ni huko majuu. Jadon Sancho aitwa mezani Manchester United, kulikoni, kujadili nini? Gazeti hili ukilikamata litakujuza hayo kwa undani zaidi. Tuachane na gazeti la Wananchi Sport, tutazame gazeti la Mwanahabari Michezo. Gazeti la Mwanahabari Michezo Jumatano ya leo Septemba 13 linaandika Simba kuondoka na kikosi kizima kuikabili Power Dynamos. Simba kuondoka na kikosi kizima kuikabili Power Dynamos, wakitarajia kuondoka hapo kesho Alhamis ya Septemba 14. Lakini kuiona Yanga huko Rwanda unaambiwa ni 13,000 pekee za Kitanzania. Kuiona Yanga huko Rwanda katika mchezo ambao watacheza Jumamosi hii ni 13,000 za Kitanzania. Na kwa sasa tuachane na gazeti hilo, tutazame gazeti gani? Tuna gazeti la Sport wa Machinga hapa. Gazeti la Sport wa Machinga linaandika hivi: Aziz Ki kujiunga na Yanga nchini Rwanda. Aziz Ki kujiunga na Yanga nchini Rwanda. Tafahamu pia kwa sasa wameelekea kule Paris, Ufaransa, baada ya kukwama Morocco kutokana na tetemeko. Basi shirikisho la soka huko Ivory Coast lilifanikiwa kuwasafirisha na mwisho wa siku wakafika Paris ambako ndio salama zaidi, na sasa tunaambiwa atajiunga na Yanga nchini Rwanda. Taarifa hii inazungumzaje kwa undani zaidi? Kamata gazeti la Wamachinga Sport Jumatano ya leo likujuze taarifa hizi kwa undani. Lakini kikosi kizima cha Simba kwenda kuikabili Dynamos. Kikosi kizima cha Simba kwenda kuikabili Dynamos ni taarifa pia ambayo inaonekana katika ukurasa wa nyuma wa gazeti la Sport Wamachinga. Wakati taarifa nyingine hapa inatujuza kwamba Sunderland waingia mkataba wa shilingi bilioni 3 na TFF. Kitaka kujua undani wa taarifa hizi, fika kwenye banda la magazeti, okota la kwako, nenda kakate kiu yako ya kimichezo na burudani. Mkononi mwangu nalisogeza gazeti la Taifa Tanzania Michezo. Gazeti la Taifa Tanzania Michezo Jumatano ya leo, katika habari hapa inaonyesha timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, wachezaji wakionekana hapa, namuona Novatus Dismas, anaonekana pia Kelvin Mbappe John, lakini pia anaonekana Abdul Suleiman Sopu, Simon Msuva na nyota wengine pia wa Stars ambao wanaonekana hapa. Lakini habari inaeleza kwamba Tanzania kulibeba soka la Afrika Mashariki AFCON. Tanzania kulibeba soka la Afrika Mashariki AFCON. Kivipi? Habari inajieleza zaidi na utaweza kushuhudia na kusoma zaidi katika ukurasa wa 14 wa gazeti la Taifa Tanzania Michezo. Aubin Kramo kurudi nyumbani Ivory Coast. Aubin Kramo kurudi nyumbani Ivory Coast, kurasa wa 14. Taarifa inateta zaidi, na huyu ni nyota wa klabu ya Simba ambaye alikuwa nje kwa muda mrefu kutokana na majeraha. Sasa amerejea katika kikosi, lakini tunaarifiwa kwamba atarudi tena nyumbani kwao Ivory Coast. Ni kivipi na kwa nini anarudi nyumbani? Mwana Simba, ukitaka kufahamu hili basi unakamata gazeti la Taifa Tanzania Michezo, alafu unasoma taarifa hii kwa undani zaidi ikiwa imeandikwa katika ukurasa wa 14 wa gazeti hili. Miguel Gamondi anasema sina wasiwasi na Al Merrikh. Miguel Gamondi, sina wasiwasi na Al Merrikh, akisema hivyo kwamba yeye hana wasiwasi kabisa na Al Merrikh, kocha mkuu wa klabu ya Young Africans akitaja kwamba wala hana wasiwasi wowote. Kwa hiyo ni kivipi anakwenda kuwakabili Al Merrikh ikiwa hana wasiwasi? Soma kwa undani taarifa hii ikiandikwa katika ukurasa wa 14 wa gazeti hili na utaweza kufahamu mengi zaidi ambayo ameandikwa katika gazeti la Taifa Tanzania Michezo. Nilikwepe gazeti hilo, sasa tutazame gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku katika michezo na burudani. Taarifa kubwa inaandika Gamondi kwa Yanga hii Al Merrikh anakufa tu Rwanda. Gamondi mwenyewe anasema, master mwenyewe anasema kwa Yanga hii Al Merrikh anakufa tu Rwanda. Asema hana pressure, wachezaji wameiva. Hana pressure, wachezaji wameiva. Habari picha inamuonyesha Max Mpia Nzengeli akikabwa vilivyo kweli kweli na Yao Yao Attohoula Koas. Hii ni katika dimba la mazoezi, wachezaji hao wakijiandaa basi kwenda kuwakabili Al Merrikh. Kwa hiyo kocha wa Yanga anakuambia kwa Yanga hii wala hana wasiwasi hata kidogo kwamba Al Merrikh wanakwenda kupasuka nyingi huko Rwanda. Lakini Simba kumrudisha Kramo Ivory Coast. Simba kumrudisha Kramo Ivory Coast. Kwa nini? Taarifa imekuwa kubwa kweli kweli hii, unaweza ukaitazama pia katika gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, ikiwa imeandikwa taarifa hii na utaweza kufahamu juu ya taarifa hiyo kwa undani zaidi. Tuachane na hilo, tutazame gazeti la Uhuru ukweli daima. Uhuru ukweli daima, gazeti linaandika Simba Yanga mguu sawa Afrika. Simba Yanga mguu sawa Afrika.
Habari picha inamuonyesha pia hapa moja ya mastaa wa klabu hiyo. Namuona pia hapa Kibu Dennis Kibu Denga akiwa kwenye mazoezi makali kweli kweli na Kennedy Wilson Jumaa katika mazoezi ndani ya klabu hiyo. Lakini Dr. Damas Ndumbaro atoa maagizo. Dr. Damas Ndumbaro atoa maagizo. Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo, maagizo gani ambayo ameyatoa katika kitengo hiki? Basi utaweza kusoma kwa undani zaidi maagizo aliyotoa na utaweza kufahamu taarifa hii inazungumza nini. Malale awawakia mastaa JKT, kurasa 23 unazungumza hivyo. Kocha Malale 50 wa kikosi cha JKT Tanzania anazungumza nini? Tafahamu pia Ijumaa ya wiki hii atacheza mchezo wa ligi dhidi ya KMC. Kwa hiyo nini ambacho anazungumza? Tazama gazeti hili kwa undani zaidi. Ni kamate gazeti lingine la kimichezo, gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii hii leo Jumatano ya Septemba 13 linaandikaje? Simba Yanga zapewa maagizo mazito CAF. Katika habari picha naona mashabiki wa Yanga, mashabiki wa Simba, lakini katikati anaonekana naibu waziri wa utamaduni, sanaa na michezo Hamisi Mwinjuma. Sasa habari inaeleza kwamba Simba Yanga zapewa maagizo mazito CAF. Serikali yatoa onyo kali ikikemea hujuma na kutaka umoja dash dash dash. Kiundani zaidi taarifa hii imeandikwa katika ukurasa wa nyuma wa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, na taarifa hii unaweza kuisoma kwa ukubwa wake kufahamu maagizo mazito ambayo Simba na Yanga wamepewa huko CAF. Lakini Robertinho atamba kupata dawa ya Power Dynamos. Robertinho atamba kupata dawa ya Power Dynamos. Ni dawa gani hiyo ambayo ameipata? Kwa hiyo ukikamata gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii utaweza kusoma taarifa hizo kwa undani zaidi. Lakini huko majuu, Klopp atajwa ukocha Ujerumani. Klopp atajwa ukocha Ujerumani, ukurasa wa 22 wa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii unazungumza juu ya taarifa hiyo. Kiachana gazeti hilo, tutazame gazeti la Habari Leo kimichezo linaandika Katoto atinga robo fainali. Katoto atinga robo fainali ni nani na kivipi? Kamata gazeti hili. Lakini Mwana FA awapa neno Simba Yanga. Mwana FA awapa neno Simba Yanga kwa ajili gani? Basi utaweza kutazama ni neno gani ambalo amewapa Simba na Yanga naibu waziri wa utamaduni, sanaa na michezo Hamis Mwinjuma maarufu kama Mwana FA akitajwa kwamba amewapa neno Simba na Yanga. Lakini COSOTA TFB za banwa kukuza uchumi. COSOTA TFB za banwa kukuza uchumi ni habari pia ambayo inaonekana katika ukurasa wa nyuma wa gazeti la Habari Leo kimichezo. Tukiachana na gazeti la Habari Leo kimichezo, tazame gazeti la Jamvi la Habari Sport ambapo linaandika Simba kuwafuata wa Zambia kimafia. Habari picha pia hapa ikimuonesha Jean Baleke na Clatous Chota Chama. Lakini ni kivipi basi uongozi wa klabu ya Simba ukitangaza kuwafuata wapinzani wao Power Dynamos nchini Zambia mapema Alhamis ya kesho, huku pia wakiwa na kikosi chote wakijipanga kwenda kupangua hujuma za wapinzani wao ili kuanza vizuri katika ligi ya mabingwa barani Afrika msimu huu. Kwa hiyo habari hiyo itakueleza kwa undani zaidi katika gazeti la Jamvi la Habari Sport likisema Simba kuwafuata wa Zambia kimafia. Lakini tuzo hii hakustahili kuchukua Nzengeli. Tuzo hii hakustahili kuchukua Nzengeli. Habari picha inamuonyesha Max Nzengeli akiwa gym. Lakini tuzo ambayo yapata ya mchezaji bora wa mwezi Agosti katika ligi kuu ya soka Tanzania bara, basi baadhi ya wachambuzi wa soka wanasema tuzo hii hakustahili kuchukua Max Nzengeli, huku kila mmoja akipendekeza wale mastaa ambao pengine walikuwa na uwezekano wa kushinda tuzo hiyo kama Faisal Salum Feitoto wa Azam na wengineo wengi ambao wametajwa katika taarifa hii. Unaweza kukamata gazeti hili kwa undani zaidi ukasoma taarifa hii kwa undani na ukapata kufahamu basi wale wachezaji ambao wachambuzi wanasema pengine wangepaswa kuchukua tuzo hii na sio Max Nzengeli wa Young Africans. Gamondi anasema sina pressure na Al Merrikh, kocha mkuu huyo wa klabu ya Young Africans akisema hana pressure na Al Merrikh kwa sababu anaamini kabisa kwamba wapinzani wake ni wepesi, yeye kikosi chake kimeiva na tayari kwenda kupata ushindi huko Kigali. Kwa hiyo mwisho wa siku Gazeti la Jamvi la Habari Sport litakujuza taarifa hiyo kwa undani zaidi. Na tuangalie gazeti lingine, gazeti la Tanzania Yetu Michezo laandika Dkt. Ndumbaro ataka sanaa itoe ajira kwa wananchi. Dkt. Ndumbaro ataka sanaa itoe ajira kwa wananchi. Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo Dkt. Damas Ndumbaro ameteta mengi kweli kweli kuhusiana na swala zima la sanaa, akiweza kuzindua bodi ya hati miliki Tanzania COSOTA na bodi ya filamu, akitaka basi itoe ajira kwa wananchi. Lakini huko majuu, Paul Pogba apigwa stop kucheza soka. Pogba apigwa stop kucheza soka kwa nini? Taarifa hii inaeleza kwa undani zaidi katika gazeti la Tanzania Yetu Michezo ukurasa wa 14. Tazama gazeti hili usome kwa undani zaidi juu ya taarifa hii. Tumalize na gazeti la Spoti Tanzania hii leo. Gazeti la Spoti Tanzania Jumatano ya leo Septemba 13 linasema juu kwa juu Aziz Ki kuifuata Yanga ugenini Kigali. Juu kwa juu Aziz Ki kuifuata Yanga ugenini Kigali, kama ambavyo tuliona klabu ya Young Africans ikitoa pia taarifa juu ya Stephane Aziz Ki kutokana pia na majanga ambayo yalitokea kule Morocco. Taarifa kwamba nyota huyo alielekea Paris Ufaransa, na mwisho wa siku basi klabu inatafuta njia mbadala kuhakikisha kwamba nyota huyu kama atashindwa kurejea Dar es Salaam kwa sababu kikosi kinaondoka kesho, basi pengine aweze kujiunga na timu huko huko Kigali nchini Rwanda. Kramo kuikosa Power Dynamos ugenini, klabu ya Simba ikisema hivyo. Kramo kuikosa Power Dynamos ugenini, tukiarifiwa kwamba anarudishwa kwa Ivory Coast. Sasa sababu ni nini ya kurejeshwa nyumbani? Basi gazeti la Spoti Tanzania leo litakujuza kwa undani zaidi juu ya taarifa hii. Katika taarifa nyingine ambayo inaonekana hapa, Singida Fountain Gate Future bure Azam Complex Jumapili. Taarifa ziko ndani kabisa utaziona. Lakini Pogba ndani ya kashfa nzito huko majuu. Taarifa hii inazungumza nini? Basi utaitazama kwa undani zaidi katika gazeti la Spoti Tanzania hii leo, gazeti ambalo tunahitimisha nalo kwa kutazama magazeti mbalimbali ya kispoti ambayo yameandikwa hii leo. Sasa unaweza kufika katika banda la magazeti ukaokota la kwako ambalo litakata kiu yako ya kimichezo zaidi na burudani. Mwisho wa siku, ukiwa na maoni na comment utatuandikia hapa. Endelea kushare channel hii kwa wengine na uendelee kutufuatilia kama JAhctive TV, kwa sababu sisi ndio ambao tumekuchagua na tutakuhudumia.